Njema mnaona
Usilie bibi, usilie.
napata tabu mimi.
Datu.
Alafu anajiehula, hata simuelewi.
Hana nini?
Tumekuja vizuri, tuliyoifuata kwanza. Leo huendi pahali popote, tunalala hapa hapa, tunaondoka asubuhi. Sasa kaa kwanza, ngoja nikawasalimie hapa.
Kwani bibi wewe unaenda naye kwenye biashara?
Niko pale pale kwenye biashara
Ah, naye yuko pale.
Mzee Fatuma anaenda pia?
Ah ah, haya haendi.
Yeye haendi. Yesi anasoma.
Eh, anasoma.
Mbona waziri ametulia?
Waziri.
Hali ngumu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Vipi?
Waziri ametulia.
Uko poa? Ah, siku hizi hutaki kunyoa ndevu kwa nini?
Eti waziri.
Eh? Waziri. Mbona hunyoi ndevu ndevu imekuwa?
Sasa ndugu yangu unayepika.
Muda ndio hela tu.
Sasa ndugu yangu unayepika, huo moshi humo ndani kweli, wewe utapona kweli?
Una hela?
Sasa ndugu yangu, hii ni jambo la kumwachia Mungu.
Eh. Mimi mwenyewe nje tu hapa huo moshi nauona.
Maana
Wewe maana tangia nimekuja hapa ni huo moshi tu.
sasa ndugu yangu, yaani chakula chenyewe kama angalia, unga wenyewe angalia, unga wenyewe ndio huu hapa.
Eh. Unga ndo huo?
Umeona huu?
Eh.
Toka asubuhi sijakula kitu na mpaka kesho. Sasa mimi nitaogopa moshi ndugu yangu.
Kwa hiyo ina maana huo ndo mnakula hapa mpaka kesho.
Hiyo ndo mpaka kesho hiyo.
Sasa ungekuwa na pepe hata kidogo, si unaona kama hivyo bibi amewasha kidogo, inakuwa afadhali.
Sasa unajua mimi mkono mmoja, kwa hiyo huyu ni hii ni
Ah, mkono mmoja na unatumia huo huo mkono huo mmoja ese.
mkono mmoja
Inakuwa mtihani kweli. Pole maana huo moshi mpaka nguo yangu yote inanuka moshi.
Usiogope ndugu yangu.
Wewe wa humo ndani.
Usiogope mwanangu, hii hali ya nani ndio hayo ndio maisha, utafanyaje ndugu yangu na hali.
Vipi lakini za siku?
Ah, tunamshukuru Mungu. Sasa ndugu yangu, je, mimi nilikuwa sijakujua kabisa.
Ndugu yangu
Sasa hivi unavyoweza kuongea ndo naanza kukujua.
ndo umenijua sauti. Nilijua tu mara kwanza hujanijua.
Yaani mimi ulipokuwa unaongea hivyo, yaani sasa hivi ndo naanza.
Yaani hata mimi ulikuwa hujamfahamu?
Ah, wewe hapo uliponisalimia sauti yako si nimeipata.
Eh. Ah.
Nikakujua vizuri tu. Sasa ndugu yangu hapa alipokuja mara kwanza,
Au ndio vile unasema kwamba
Eh.
alipoka pikipiki hapo, nikaa nakutafuta.
Eh. Huyu nani?
Lakini nilipokuona wewe, nilipomuona ndugu yangu aliponisalimia, nikajua hao ndo ndugu zangu wale.
Ah, au kama
Sasa nilikuwa sina taarifa na nyinyi, ndio nikaona nimeona
okay.
Mimi nimekuja naambia wenzetu wanakuja hapa, wewe subiri hapa.
ghafla nikasema toka asubuhi nimebuza mtoto.
Eh.
Natembea huko, nimetoka kutembea kufanya mazoezi lakini sina chochote.
Kwa ina maana tangia asubuhi ndo unakula sasa hivi saa 10.
Sasa ndugu yangu, bora sasa hivi nimekula.
Eh.
Lakini na shida na njaa kabisa, unaona kula sasa hivi ndo na nani?
Siku nyingine unashinda na njaa kabisa. Siku nzima.
Ndugu yangu, kama mama akauza biashara hajapata hela tunafanyaje?
Poleni. Eh, jamani umoshi.
Niambie.
Eh. Mungu wangu.
Dunia mama akaenda na biashara akapata hela.
Sasa bibi tutanuka hapo moshi wote. Bibi leo mbona kama biashara
Ndio hivyo ndugu yangu, ndio hivyo biashara si
ime nani leo?
Biashara leo imedoda.
ndio hivyo.
Lakini amebaki mafungo machache.
Machache damu, mbona kwa mafungu mengi hayo?
Hapo mengine kaka ya majirani. Unaona katoka kwa majirani, maana kaondoka na mafungu.
Eti bibi umetoka kugawa majirani?
Mchicha amebaki mafungu matatu, manne.
Kisha mafungu manne, tembele jamani.
Tembele mafungu mangapi?
Si hata ningekuwa na mke nyumbani ningemchukua tembele angeenda kupika.
1, 2, 3.
Wewe unatikuoa
Amba bibi sina hata mndee.
wagojani
Ah, nasubiri subiri kwanza. Bado hajazaliwa.
Bado yupo yupo huyo.
Bibi, bado hajazaliwa.
Huyo ndugu yangu bado yupo yupo.
Halo watu wote jamani,
Ah.
Eh, wo moshi.
Mwe mnapikia hata kwa nje wakati mwingine, sababu ndani unajua moshi ukikaa ndani huko
ndio afadhali ya nje lakini
Tatizo.
chumba kizima kinajaa moshi.
Eh.
Waziri vipi? Wewe unafurahi sana.
Ah, waziri.
Eh?
Waziri kitambo kweli sijakuja kumuona.
Waziri anafurahi sana.
Moshi unatokea nje.
Moshi unatokea nje huku, huku ndani huku hamna moshi.
Sasa na mkono mmoja blaza na unapika.
Ndio hivyo hivyo ndugu yangu.
Sasa ugali unasongaje na huo mkono?
Ah, yaani hapa ukishaiva uji ndo namuita waziri anakuja. Sasa hizi waziri ukimwanguka.
Ah, waziri ndio anasonga.
Waziri anasonga ugali?
Ah.
Waziri, wewe ndio unasonga?
Ah, kumbe waziri iko vizuri eh?
Ah.
Kasoro kwenye kupika mboga tu.
Yaani waziri na hapa uji uive. Yaani uji uive, waziri uji uive. Lakini uji kumwambia hivi, maana kusogea hivi mbichi. Lakini hapa ni uji uive. Ukishaiva uji haina tatizo.
Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa Mama Waziri na bibi yake Datu hapa, na lengo la kuja hapa ni kutokana na sintofahamu ambayo imetokea katika hii familia yao ambayo mpaka sasa hivi wameshaambiwa waondoke kwenye hii nyumba walikuwa wanaishi hapa. Nadhani mara ya mwisho tulikuja hapa tukapaka karabati kidogo, tukaweka madirisha, tukaweka nyavu nini, tukanunua godoro, tukanunua kitanda mara mwisho hapa tulipoondoka. Lakini sasa hivi tumepata taarifa kwamba wanataka waondolewe hapa na wanaambiwa wakae mwembeni. Yaani hapa kwa nje yake kuna mwembe nitakuonesha. Kuna mwembe na watakiwa ndo wakae hapo kwenye huo mwembe. Wameambiwa watoke ndani wakaishi kwenye mwembe, ili eneo limeuzwa. Mimi na wewe hatujui nini ambacho kilipelekea mpaka ile eneo kuuzwa, lakini tutapata historia fupi ya hapa ili eneo hili mpaka leo, mpaka hapa leo hii ili eneo limetokea kuuzwa. Tatu, vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Na shule?
Nzuri.
Nzuri kabisa. Mmefunga mpo likizo? Nimeona matokeo yako mabaya sana. Una juhudi gani katika masomo? Masomo kwa nini ongeze juhudi kwenye masomo?
Situlize akili tu.
Kutuliza akili. Inabidi utulize sasa akili.
Unawaza nini sasa kama utulize akili?
Una mawazo gani?
Sina mawazo yote.
Sasa kwa nini unakuwa unaona kabisa mimi situlizi akili? No, unafeli sasa.
Nashangaa tu mwenyewe nafeli.
Unashangaa unafeli. Basi tuliza akili, sawa?
Sawa.
Jikaza ni kwenye masomo.
Kuna kitu gani kikubwa unafanya zaidi mpaka kinakufanya usitulie, yaani
Unaelewa? Usitulize akili eti.
Hamna kitu chochote ambacho nafanya.
Ukirudi shuleni unafanya nini na nini nyumbani?
Kama nikirudi naosha vyombo, nachota maji, basi.
Bibi ana mashoga shoga mtaani? Ina maana akirudi shuleni akichota maji anatulia tu.
Anatulia. Kama kuna mtu anakwenda kusuka, alafu anarudi.
Sasa muda Sasa kama kuna muda mzuri wa kutulia tu Fatuma, kwa nini unafeli sasa? Unaniahidi nini? Unaniahidi nini?
Kwamba sitafeli tena.
Uko darasa la 6 sasa hivi kumbuka, si ndio?
Ndio.
Mwakani unaingia la 7, si ndio?
Ndio.
Ukimaliza la 7 ndio uende form 1, si ndio? Sasa kwa mtindo huu kweli tutatoboa kweli? Au kuna mtu anakudanganya danganya?
Hapana.
Kweli? Basi jitahidi usome mdogo wangu, sawa? Na miaka mingapi?
13.
Miaka 13 unajua ni midogo sana.
Ndio.
Basi focus katika elimu, sawa?
Sawa.
Kuna ule msemo unasema ishike sana elimu usiache ende zake, si ndio?
Ndio.
Elimu ni nini?
Nifungua maisha.
Sasa kama ufungua maisha unauachaje, utafeli. Haya bwana, mtazamaji wa DTV, niko naongea na Datu hapa, ni mjukuu wa bibi ambaye bibi yetu aliachiwa na mama yake mzazi Datu, lakini ndo ni mtu ambaye anamtunza kuanzia kipindi hicho mpaka leo hii. Datu yuko kwa bibi hapa. Bibi, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Shikamoo.
Marahaba.
Za siku nyingi.
Nzuri.
Pole na biashara, naona biashara leo imerudi yote.
Ngumu kweli.
Ngumu eh? Sasa pole sana. Haya, hebu nipe mikasa hapa nyumbani. Nasikia mnafukuzwa hapa. Ambao muende mkakae kwenye mwembe.
Viwanja vyao wamepatana na watoto wake kusema hapa tuuze, limradi tumkomeshe huyu. Huyu naona hawajengi, wamenyamaza kimya, wamesema wana kiwanja chao lakini hawajengi wala nini, acha tuwafukuze.
Kwa ina maana hapa wanataka wamikomoe.
Watukomoe si.
Ina maana walisikia nyie mna kiwanja. Na mkataka kwamba mliwaambia mnajenga. Ina maana mpaka leo hamjengi.
Tutajenga. Hajengi.
Kwa ina maana wameamua liuze ile eneo. Hebu nipe historia.
Kwanza maana yake wamegombana na huyu shemeji yake. Na siku huyo yule Hidaya nadhani mmemwona pale.
Yule mjukuu wako.
Mama sikujua, amenipigia simu, umerudi? Nikamwambia nimerudi. Haya, njoo hapa nje. Nikamwambia haya, nikatoka hapo nje. Bwana, tunakwambia harusi. Harusi?
Ya nani? Hidaya. Nikamwambia jambo langu mimi, nikasema mimi sitaki kugombana na nyie. Iliyobaki kafanyeni.
Kafanyeni.
Kwa ajili gani? Ina maana bibi hawezi kula na mali ya yule.
Anakula.
Sasa mimi nimeambiwa harusi, utaenda? Huyu akaona uchungu. Mimi naona uchungu. Mimi naona uchungu sana. Shemeji hapa unakuja unatukana, unamtukana mama. Sasa mimi
Kwani anakuja anakutukana?
wanatukana
Anakuambiaje?
Mara kwa mara.
mara kwa mara anatukana. Huyu anaona, anaangalia hawaongei.
Anakutukana wewe hapo?
Siku hiyo tena ndio wametoka Hidaya, mamake mdogo, wamekuja hapa. Kwa nini hutaki kwenye harusi? Nikamwambia fanyeni. Mimi sitaki maneno na nyinyi.
Kwa nini
Huyu sasa kaambia wachawi wakubwa nyinyi. Kwani si hatujui kama sie wachawi? Wachawi wakubwa, wachawi wakubwa. Ndio simu hiyo. Asubuhi akaamka akaenda kwenye serikali za mitaa. Tunauza kile kiwanja. Akaambiwa hicho kwenye kiwanja hicho mnauza, ina maana hakuna familia iliyokuwa hapo? Akasema ipo. Sasa mwende mkazungumze na hiyo familia yenu, halafu hicho kiwanja kiuzwe, na mjumbe habari anayo.
Waziri njoo. Waziri njoo waziri.
Akarudi hapa. Kurudi mimi nikaenda kule kwenye serikali za mitaa. Nikaenda na huyu huyu waziri. Nikahadisia mwanzo mpaka mwisho. Sasa akamwambiaje? Mimi sisi wewe mama mpaka saa hizi saa 5 yeye yuko Mbuyuni huko anatangazia mama sikujua mkimuona huku maambiwe anaitwa kwenye serikali za mitaa. Kumbe mimi niko saa mtaa.
Serikali za mtaa.
Nimekaa mpaka saa 5. Akaniambia mama nenda. Hapa tunakwambia usimjibu, hata akikufanya hivi wewe achana naye. Sisi mizali umekuja huku tumepata nani? Tumepata ujumbe na hata alafu mambo yenu yote kwa mjumbe yote tunayo mpaka hapa.
Ndio.
Wewe hata akikujibisha akitukana wala usimjibu. Kaambia haya, mimi nimekuja hapa. Kuja hapa akaanza kutukana. Sasa hivi tunaanza kulogana.
Anakwambia wewe.
Ananiambia mimi nimenyamaza kimya. Sasa nimefungua mlango. Ile kufungua mlango ndio kumbe yumo. Kanyamaza, lakini katukana vya kutosha. Mimi nikarudi tena kwa mjumbe. Mjumbe, bwana taarifa.
Kampa taarifa.
Nakupa taarifa. Wale wenzetu wako hivi na wewe usiachana naye, nenda kauze mchicha huko. Wewe hata akikusukumiza namna gani wewe achana nao. Si taarifa badala iko huku. Sisi tunajua, tutajua la kufanya ni nini. Mimi nimerudi hapa kimya tangu mwezi wa 8 hatuongei. Hiyo harusi huyo kaolewa, mimi sijashiriki na mpaka hivi sasa sijawauliza wala siotaki hata kuongea nao.
Kwa maana tangia mwezi wa 8 mpaka leo hii mjaongea chochote.
Hatujaongea chochote.
Sasa bibi, nataka unipe historia fupi ya hili eneo ambalo hawa wameuza. Kwanza hawa waliouza ni nani zako?
Ni mkwe wangu akawashauri wanawe.
Mke wako. Yaani mke wako ndo ameshauri wana ambao wewe ni wajukuu zako. Ambao hili eneo ni la nani yako?
Ni la mwanangu.
Mwanao wewe aliyefariki. Kwa ina maana
Na yeye kasema hapa huondoki mpaka kufa kwako mwanangu.
mwanao
Na yeye mwenyewe anajua
Kwa ina maana leo mkwe wako ndo ameuza eneo kwa sababu ya mwanao
eneo.
Kwa kivuli cha watoto wake.
kashafariki, kivuli cha watoto wake, si ndio? Kwa sababu hii hati hapa anayo yeye.
Anayo yeye ndio. Hata juzi juzi kulikuja karatasi hapo akaja huyu naye kajichanganya kwenye mambo yake. Hapa ndio kwenye eneo haya, sisi tunataka hivi viwanja huwa vinalipiwa. Sasa karatasi hii hapa akaipokea. Alivyoipokea nikamwambia sisi hatuna hati. Hati inayo wenzetu, chukua hii karatasi peleka.
Kapeleka kule.
Alivyofika huko Wa nani hii wakubwa, wachawi wakubwa. Tokeni, mmepeleka ndio uchawi wenu wakizigua huo. Mmepeleka. Nikamwambia basi hiyo karatasi ipeleke kwa mjumbe. Sijui kaipeleka wapi, sijui kaipeleka, sijui vipi, sijui.
Sasa bibi, kwani ile hati imeandikwa jina la nani?
Ile hati wala sijaiangalia kama imeandikwa jina la nani. Sijui la mkewe, sielewi.
Uelewi mpaka leo imeandikwa jina gani, si ndio? Aisee, pole kwanza, pole kwanza na hizo changamoto zote. Pole sana na hivyo vitu vyote ambavyo unavipitia hapa. Kwa hiyo wewe uamuzi wako ni nini bibi?
Mimi uamuzi wangu nikajengewe, niwaachie kiwanja chao. Sitaki kesi na wao.
Na kile kiwanja chako niambia kipo wapi?
Kiko Bangulo.
Bangulo.
Bangulo CCM.
Bangulo CCM. Sasa kule bibi tutaanza. Ewe inabidi tuende sasa tukakione kile kiwanja. Kwa ina maana tukiweka hata kachumba kimoja si ndio kinatosha?
Cho kinatosha, hata hawa wanaweza kuwajengea bati kwa bati.
Bati kwa bati. Juzi ulinipigia simu ukaniambia wanangu hata mkiniwekea mabati tu mnizungushie.
Yaani mimi naishi tu ili mradi niwaachie. Wameshanijaribu kila kitu. Siku moja nilisimama hapo kwa kule nje. Naona kitu pia, nasema hichi kitu gani? Mtu kapita hivi, kapitia hapo kwenye matofali. Niko hapo nasema, yule mtu saa 9.
Usiku. Kwa hiyo unaona amejaribu kila njia.
Kila njia.
Kwa maana bibi kama
Sio wazuri hao.
na maana bibi mfano kama watu wakija kuvunja hapa, wakivunja sasa hivi, mfano wanavunja hata kesho, nyie mnaenda
Ndio kwenye mwembe.
huo walivyosema mnakaa kwenye miti
Tutakaa hapo hapo.
nje kwenye mwembe na vitu vyenu.
Tutafanyaje? Na wenyewe wamepatana na, yani ni mzunguko wa watoto na wameshaliswa sumu. Mimi nina uwezo? Sina uwezo.
Bibi, huwa unajisikiaje kuona mali ya mtoto wako ambaye tayari ameshatangulia mbele za haki alafu sasa hivi unanyanyaswa kwa mali ya mtoto wako?
Sasa nitafanyaje? Nitafanyaje?
Unajua Fabi, kitu kimoja. Hawa wana yani huyu mwanamke amechukua hii kiwanja kwa mgongo wa watoto wake.
Naelewa watoto sio halisi ndio.
Alafu isitoshe mwanamke kashaolewa baada ya baba yetu kufa, kashaolewa na mwanamume mwingine.
Lakini kimsingi
Kaolewa na mwanaume mwingine.
Kashaolewa na mwanamume mwingine na yani huko anakwenda kwa mwanamume wake, baadaye arudi hapa hapa. Anakwenda kwa mwanamume wake, baadaye arudi hapa hapa.
Sasa sisi tutaangalia, watu watatushauri kwa sababu mambo ya sheria sisi hatujui sana. Kwa kuna baadhi ya watu pia kwenye comment watatushauri, watatuambia ni jinsi gani ya kuweza kufanya. Lakini pia nadhani umesikia kinachoendelea nyumbani, tunakijua.
Ndio.
Unanielewa? Na hii yote unajua inatokana kwa sababu ya nini?
Sijajua.
Maskini. Ungekuwa na pesa wala msingeteseka hivi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa wewe ujitahidi kufanyaje?
Kusoma.
Usomi.
Uje uokoe familia yako, umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu hapa sasa hivi hakuna tegemezi tena lingine. Bibi hana mtu wa kumtegemea. Anko wako ndo naona huyo anaumwa sasa hivi. Hajulikani leo wala kesho atapona lini. Na anko wako mwingine tena huyu hapo, babako mkubwa mwingine tena waziri huyu hapo anaumwa. Unaelewa? Na haijulikani atapona lini. Kwa tegemezi la bibi amebakia ni mtu huyu.
Mmoja.
Mmoja.
Wewe tu. Unaelewa?
Na huyu sijui kama atanijua.
Ndio.
Usilie bibi.
Tenge njema mnaona.
Usilie bibi, usilie.
Napata tabu mimi.
Datu, usimwangushe bibi, sawa?
Be. Sawa.
Bibi ndo anayekutegemea, ndo aliyebakia, sawa?
Sawa.
Mwana analia hivi kwa ajili yako, sawa? Bibi hana tegemezi mwingine zaidi ya wewe. Bibi usilie, sisi tutaangalia jinsi gani ya kuweza kulishughulikia hili jambo, ili mradi tu mambo mengine yaende sawa, sawa? Tutaenda hata pale seke za mtaa, mradi tujue nini kinachoendelea. Tutakuja asubuhi na mapema, sawa bibi? Sawa? Usikate tamaa na usilie, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Haya, mtazamaji wa DTV, niko naongea na bibi hapa, ngoja niongee na blaza yangu hapa. Ni muda mrefu sana, lakini kama unaona waziri anapika ugali hapo anasonga.
Mliambiwa waziri anasonga ugali mwenyewe, mmeamini. Sasa huyu hapo anasonga mwenyewe ugali hapo. Kaka,
Ndio ndugu yangu.
Kitambo kweli mimi na wewe hatujaongea.
Kweli kabisa.
Sasa hapa nataka tuongee mambo mawili matatu, kana kwamba mambo tutaweza unipe mkasa mzima wa hapa. Maana bibi amenielezea kwa uwezo wake,